I had everything.
Nilikuwa na kila kitu, sikuwahi kujua kwamba kuna watu wanaishi maisha tofauti kabisa na yale niliyokuwa naishi mimi. Sikuhisi kama kuna kitu nilikuwa nakosa.
Oh, how will you get home?
Alafu nikamuuliza, sasa utarudi vipi nyumbani? Yeye akaniambia ninaweza nikakaa kwako. Kiukweli nilishangaa sana, nikamuuliza, kweli unataka ukae kwangu? Akasema ndiyo, ni sawa tu. Basi na mimi nikasema kama hiyo kwako iko sawa, hamna shida. Aliniambia ni sawa unaishi kwenye mabanda, na yeye akasema ataenda huko huko. Basi mimi nikamwambia sawa, twende kwangu, ila moyoni nilikuwa na wasiwasi kidogo.
Scared and stuff.
And I think he was a bit nervous.
Na nafikiri hata yeye pia alikuwa na wasiwasi pia, ila nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kutomhukumu juu ya mazingira yake hata kidogo. Mapenzi kama tunavyoyajua. Umewahi kuwa na mashaka kama kweli kuna kitu kinachoitwa mapenzi ya kweli yasiyo na masharti? Sasa fikiria hivi, vipi kama nikikuambia kuhusu mwanamke mmoja kutokea Ujerumani ambaye aliacha kila kitu nyuma, maisha ya kifahari, ndoto zake, raha na kila kitu chake, ili aende kuishi kwenye mitaa ya mabanda ya Kibera pamoja na mwanaume aliyempenda?
Okay, my name is...
Okay, jina langu mimi ni Lena, nimetokea Ujerumani. Nina umri wa miaka 24. Mimi ni mfanyakazi katika jamii hii na nilikuwa Kenya kupitia programu ya mafunzo ya kazi, yani internship. Nilikuwa nafanya kazi kwenye mtaa wa mabanda unaoitwa Korokocho na ndio nilikutana na mume wangu hapa hapa Kenya. Wakati huo alikuwa akiishi Kibera na hapo ndipo tunapoishi kwa sasa. Na hivyo ndivyo nilivyoamua kuhamia Kenya kabisa.
So I moved to Kenya.
You know, them, they grew up having...
Unajua kwao walikuwa wameshazoea kuwa na choo cha ndani, hawakuwa na haja ya kutoka nje usiku. Lakini kwa upande wangu inabidi nitoke nje hata kama ni usiku wa manane.
You wanted to pee and then I was like,
Siku moja usiku alihitaji kukojoa, nikamwambia nina ndoo hapa. Nikamwambia kama unataka unaweza kutumia hii ndoo. Nikawa nashangaa moyoni, jamani, huyu msichana anaweza akanipiga hata makofi. Nilihisi aibu kupitiliza.
hello guys, it's your boy Vin here,
Habari zenu wapendwa, ni mimi kijana wenu Vin. Majina yangu kamili ni Vincent Otieno, lakini watu wengi huniita Vin au wengine huwa wananiita Dadi. Nina umri wa miaka 23, nimetokea Kenya na ninaishi Kibera hapa hapa Kenya.
Kenya, and I stay in Kibera. Yeah.
Nimesikia kuhusu wapenzi hawa wawili wanaoishi kwenye chumba kidogo sana huko Kibera, sehemu mojawapo ya maeneo yenye mazingira hatarishi zaidi hapa barani Afrika. Lakini upendo wa mwanamke huyo umevuka mipaka yote. Karibu kwenye safari hii ya simulizi ya mapenzi yao, kwa sababu inaweza kabisa kubadilisha mtazamo wako kuhusu upendo wa kweli. Kutana na Vin pamoja na Leni.
So I grew up with two brothers.
Mimi nilikuwa nikiishi na ndugu zangu wa kiume wawili. Mmoja alikuwa ni kaka yangu na mwingine alikuwa ni mdogo wangu. Na kila muda wazazi wangu walikuwa wanatulinda kupita kiasi. Tulikuwa tunaishi wote kwenye nyumba kubwa. Huko ndiko nilikuwa nikiishi na ndugu zangu. Kiukweli tulikuwa tunaishi kwenye kijiji kidogo sana. Kijiji tulichokuwa tunaishi kilikuwa cha amani sana, salama.
Living in a small village.
Na maisha yalikuwa ya kawaida kabisa. Nilikuwa nikisoma shule ya msingi hapo kijijini. Nilikuwa natembea kwa miguu na marafiki zangu hadi shule. Na baada ya shule ya msingi niliendelea na masomo ya sekondari. Shule ya sekondari ilikuwa ni mjini, mji mkubwa zaidi. Kwa hiyo ilinibidi nipande basi kila siku kwenda shule. Na baada ya kumaliza shule ya sekondari niliendelea na chuo kikuu, nikaanza kusomea kazi za kijamii, yani social work. Na hapo ndipo nilipopata nafasi ya kufanya internship yangu, na ndio hivyo. Maisha yangu ya utotoni yalikuwa mazuri sana. Kwa kweli naweza kusema nililelewa kwenye mazingira yenye ulinzi na usalama wa hali ya juu. Sikuwahi kujua kama kuna watu wanaishi maisha tofauti kabisa na yale niliyoyazoea. Yaani kila kitu nilikuwa nacho, sikuwa nakosa chochote yani. Na labda kwa sababu nilikuwa nikipata vitu vyote kirahisi, sikuwa najua kuvithamini kama inavyopaswa. Labda nilikuwa naviangalia kama ni vitu vya kawaida tu, lakini siwezi kulalamika hata kidogo kuhusu malezi niliyopata.
Yeah, maybe I didn't even know how to appreciate the things I had because they were always there. So maybe I took them for granted as well sometimes. Yeah, but I can't complain about the way I grew up. Yes.
Okay, so for me, when I
Sawa, kwa upande wangu maisha ya utotoni hayakuwa rahisi. Yalikuwa ni maisha mazuri wakati nikiwa bado mdogo, lakini si maisha ambayo ningependa watoto wengi wayaishi, kwa sababu kukua kwenye mitaa ya mabanda si jambo la mzaha hata kidogo.
growing in the slums, it's not a joke.
Kuna mambo mengi sana unakosa na hakuna fursa kabisa. Kwa upande wangu mimi maisha ya utoto wangu yalikuwa ni ya kawaida, lakini nilikuwa ni mwenye furaha. Yaani sitamani kabisa watoto waishi mazingira kama nilokuwa naishi mimi. Huwezi kula vizuri, maisha huwa na changamoto nyingi kupita kiasi, hata kwenda shule kunakuwa ni shida. Unajua kuna wakati unafika shule unafukuzwa kwa sababu hauna karo, lakini ilibidi nijifunze kuyakubali. Nilipitia hayo yote na nikajifunza kuyaishi.
Yes, my parents, they had My parents, both of them, they have a car.
Wazazi wangu wote wawili walikuwa na gari, na kila mwisho wa wiki tulikuwa tunaenda sehemu mbalimbali kuenjoy. Tulikuwa tunaenda kuogelea, tulikuwa tunaenda garden kupumzika, tulikuwa tunafanya mambo mengi kama familia. Na wakati tulipokuwa tunapata likizo, wazazi wangu walikuwa wakipenda kutupeleka Italy mara moja kwa kila mwaka. Kwa hiyo tukawa tumezoea kusafiri Italia mara moja kila mwaka.
And yes.
So for me, like,
Sasa mimi ni yule kijana ambaye baada tu ya kuanza kuona kwamba mambo yalikuwa yanaanza kuwa mabaya huku mtaani, uhalifu mwingi kwenye mitaa ya mabanda, watu wengi wanakuwa mateja, wengine wanaharibikiwa kabisa, na nilikuwa na marafiki zangu niliokuwa nao shuleni, wengine wakawa mateja, wengine walijihusisha na vitu vibaya sana, na baadhi yao waliishia kuuawa kwa sababu ya kuingia kwenye uhalifu na mambo mabaya kama hayo. Wengine mpaka leo bado hawako sawa kiakili kwa sababu ya matumizi ya madawa ya kulevya kwa kiwango kikubwa. Lakini mimi nilijua sihitaji maisha kama hayo. Nikaanza kujitafuta. Nilianza kwa kucheza mpira, lakini baadaye nikaacha, nikaingia kwenye dansi. Na naweza kusema dansi imenisaidia sana. Imeninusuru nisiweze kutoka kwenye mstari. Imenisaidia nisiingie kwenye makundi mabaya ya vijana. Kwa hiyo nilipoanza kucheza dansi, nikaanza kuona maisha ya nje, maisha ambayo siwezi kuyaona huku mtaani. Nikawa najiambia mwenyewe, nikasema, hivi haya ndio maisha ambayo nayataka? Nikasema hapana, mimi nataka niishi kwenye nyumba nzuri, nataka nionekane nadhifu, nataka nipendeze, nataka niwe kama wale watoto ambao nilikuwa nikiwaona, watoto wa matajiri waliokuwa wakija kwenye dansi na kunishangilia, wakiniambia wewe ni densa mzuri sana. Na wanaponiambia hivyo, najua kabisa wapo ambao wananiamini, na pia wao ndio watu pekee ambao wameniinua, wakanipea nafasi ndani ya mioyo yao kutokana na burudani niliyokuwa nikiwapa. Na hapo ndipo nilipojikomboa.
and I'm like, yes, like they gave me an opportunity there, and that's how I
Kwa hiyo unaweza kusema kipaji au dansi au hata kuwa bize ndicho kilichoniokoa. Kiukweli kilinisaidia kukwepa kuingia kwenye uhalifu na makundi mabaya.
crimes, yeah.
That's a good idea. That's a good
I met Vin the first weekend when I arrived.
Nilikutana na Vin weekend ya kwanza kabisa baada ya kuwasili hapa Kenya.
I'm on the stage with my mask.
Nilikuwa jukwaani nikicheza huku nikiwa nimevaa barakoa. Na pia nilikuwa sijavaa shati, nilikuwa nimevaa kitu fulani hivi. Kisha nikamuona huyu msichana anacheza. Nikasema, oh, okay.
Okay.
Yeah, so Vin is a dancer.
Kwa hiyo Vini ni dancer, nilikutana naye kwenye tamasha la kudance. Alikuwa ana perform pale na hiyo show ilikuwa ni bab kubwa. Kipindi hiko Nairobi niliweza kuiona kwa upande mmoja tu, maisha ya Korogocho ambayo yalikuwa ni ya chini sana, lakini nikaja kushuhudia maisha ya matajiri na jinsi wanavyoishi. Nilipokutana naye ilikuwa ni kitu cha ajabu sana, lakini cha kusisimua pia.
I met him there and it was really crazy and exciting.
There were a lot of girls, yes, but
Unajua walikuwepo wasichana wengi sana pale, lakini mimi nilikuwa nikifeel ile vibe la Leni na ile energy alikuwa nayo ilivuta hisia zangu kwake. Na kwa kweli ni kwamba nilivutiwa naye kupitia densi. Sikuwa nawaza mambo mengine makubwa au mabaya. Tulianza kucheza densi pamoja na akaniuliza, naweza kuona sura yako? Nikamwambia hapana, huwezi kuona sura yangu.
and she was like, oh, can I see your face? I was like, no, you can't see my face.
No, he was like, I'm
Akasema hapana, siwezi kutoa maski, niko kazini sasa hivi, siwezi kuivua. Labda baadaye, au naweza kuangalia picha zangu za Instagram ili uione sura yangu.
Asking her, if you want to see my face, come with.
Nikawa namwambia kama unataka kuiona sura yangu, njoo basi nyuma ya jukwaa nitakuonyesha. Lakini akasema hapana, mimi siwaamini watu nisiowajua. Akasema ni mara yangu ya kwanza kuwa hapa. Nikasema sawa, hakuna shida, siwezi kuvua maski yangu hapa mbele ya watu.
Vin was wearing a mask,
Vini alikuwa amevaa maski wakati wa maonyesho na tulikuwa tunacheza na kushikana. Yaani ilikuwa ni vibe tu. Mwanzoni kabisa alikuwa jukwaani wakiperform. Baadaye walishuka jukwaani wakaanza kuburudika pamoja na watu waliokuja kushuhudia tamasha hilo. Na wakati huo wote alikuwa bado amevaa ile maski. Tulipokuwa tukicheza na kuburudika, alianza kuniuliza kama anaweza kupata Instagram yangu, lakini bado alikuwa amevaa ile maski na mimi sikuwa hata nimeiona sura yake. Na vile nilikuwa mgeni kabisa nchini, nilikuwa na aibu, pia nilikuwa na tahadhari sana. Nilikuwa sijazoea vizuri Kenya, kwa hiyo sikuwa tayari kumpa Instagram yangu mtu ambaye hata sura yake siijui. Nikasema hapana, hapana, lakini yeye hakulazimisha kabisa.
really respectful, so
Alikuwa mstaarabu kupita kiasi. Akaniambia sawa, nitakwenda zangu nyumbani, labda siku moja tutaweza kuonana tena, lakini Nairobi ni kubwa. Nilijisikia vibaya sana. Nikasema jamani, sitamuona tena kama sitatumia hii nafasi. Nilirudi mbio nikamtafuta kabla hajaondoka. Nikachukua jina la Instagram yake dakika za mwishoni kabisa.
Yeah, like it was like that. And I was like, okay, maybe I get your Instagram, and she was like, no.
Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Nilimwambia labda unipe Instagram yako, akanijibu hapana. Basi nikasema sawa tu, nikaendelea kucheza. Baadaye nilipomaliza kuperform, nikaenda kubadilisha nguo, nikavua ile maski, nikawa nimesimama pembeni nikimsubiri rafiki yangu ili tuende zetu nyumbani pamoja. Ndipo akaja kwangu na kusema, sawa, sasa tunaweza kuongea sasa.
Let's do that thing. Yeah.
Yes. I felt like, I don't know, like,
Sijui ni kwa nini, lakini nilihisi kuna kitu cha kipekee toka siku ya kwanza kabisa. Nilijifeel kama vile nimeunganishwa naye kwa namna fulani hivi. Sijawahi kuhisi hivi kabla, lakini nikawa nasema kimoyomoyo, jamani, siwezi kumwacha aende. Nikasema hapana, lazima niende nikachukua hiyo Instagram yake. Kwa kweli nilijisikia tofauti sana. Kwa nini hukuvua maski? Kwa sababu nilikuwa kazini na hatukuruhusiwa kuvua maski tukiwa tuna perform, na muda huo nilikuwa bado nafanya kazi. Haikuruhusiwa kabisa, yaani kabisa hatukuruhusiwa kufanya hivyo kwa sababu tulikuwa kazini na tulikuwa tumeambiwa kuwa lazima tuvae maski hadi tumalize kazi kwanza. Hivyo nilikuwa nafuata sheria. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sheria kwamba hamruhusiwi kuonyesha sura zenu mpaka mmalize kazi. Ndiyo, ilikuwa ni lazima tubaki hivyo hadi pale kazi itakapoisha ndipo maski ziweze kuondolewa. Ilikuwa ni kitu cha ajabu sana.
Okay. Okay, when I saw her coming back, I was like,
Nilipomuona anarudi, kwa kweli sikuwa najua kama ni yeye. Nilikuwa nimesimama huku nikiwa nimegeukia upande mwingine, nikisubiri marafiki zangu waliokuwa wanakuja kutoka upande mwingine. Ghafla nikahisi mtu ananigusa na kuanza kuongea na mimi. Nikageuka na kusema, oh, ni wewe, tumeonana tena. Akaanza kuongea sasa. Ah, kumbe hivi ndivyo unavyoonekana. Nikasema, ya, hiyo ndio sura yangu. Akasema, sawa basi, sasa nakupa Instagram yangu.
You get the Instagram then.
Nikamshukuru sana, nikamwambia asante. Alitaka kwanza kuona uso wangu kabla hajanipa Instagram yake, lakini nahisi kabisa alitaka kujua kwamba nastahili kupewa Instagram yake au la. Nilipata Instagram yake, nikamtext kumjulia hali kama amefika salama. Kuanzia hapo ndipo tukaanza kuchati sasa.
because he was about to leave, like he was already at the exit, so
Wakati huo tayari nilikuwa karibu kabisa kuondoka. Tayari nilishabadilisha nguo na kila kitu. Nilifikiri alifurahi kwa sababu alikuwa na tabasamu, na baada ya hapo tukaanza kuchati. Kwa Leni ilikuwa ni mapenzi tangu sekunde ya kwanza walipokutana. Lakini changamoto sana sana ilikuwa ni kuzoea maisha ya pale Kibera mabandani, kwenye chumba kimoja tu kinachotumika kwa ajili ya kulala, kama jiko, kama sebule, na pia kilikuwa ni chumba bila choo wala bafu. Nikamuuliza Vini, ulipomleta kwa mara ya kwanza nyumbani kwako, kipi kilikuwa kinazunguka akilini mwako?
So for me, like, it was tough because I
Kwa upande wangu ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu mimi sikuwa na ule ujasiri mkubwa, nilihisi aibu. Watu wengi niliokuwa nawaona na kuzunguka nao hawa wazungu walikuwa matajiri, na nilipowaambia kuwa natokea Kibera kwenye mabanda, walinidharau, wengine walinicheka, wengine hawakuniamini kabisa. Walikuwa wakisema kwamba haiwezekani, wewe sio mtu wa Kibera.
No, you're not from Kibera, you're lying.
Na hata nilipokutana na Leni nikajiuliza, hivi huyu akijua kwamba natokea Kibera kule mabandani, si ataniacha huyu? Lakini nikasema haya, wacha nimwambie ukweli tu. Siku ya kwanza kabisa nikamwambia naishi kwenye mabanda ya Kibera. Nikawa nasubiria aseme ah, hapana, siwezi kuwa na mvulana anaishi mabandani. Lakini akanijibu kwa upole, okay, ni sawa, hamna shida. Nilishtuka sana. Unajua kizazi chetu cha sasa kinajaji sana kulingana na unapotoka, unapoishi, lakini mimi najivunia kabisa. Yaani najivunia kukulia hapa kwenye haya mabanda. Nimejifunza vitu vingi sana kwa kuishi huku na ninajivunia sana.
I'm proud, actually. I'm proud of growing up in the slum, and it taught me a lot, and I'm proud of that. Yeah, okay.
Leni, kitu gani kilikujia akilini mwako baada ya kufika kwenye mazingira haya ambayo ni tofauti sana na ulikokulia? Kwa upande wangu nilishtuka kwa kweli. Sio tu kwa sababu ya hali ya maisha ya watu wa pale, bali pia kwa sababu niliona watoto wengi wenye vipaji vikubwa sana, lakini walikuwa hawapati nafasi ya kusoma, pia hawana fursa yoyote, na hiyo iliniumiza moyo sana. Watoto hawa hawakuchagua kuzaliwa pale na bado wananyimwa kila kitu kwa sababu tu ya mazingira yao. Nilihisi dunia hii haiwatendei vizuri kabisa, kwa sababu wako na akili nyingi, wanajua mambo mengi, wana ndoto kubwa, lakini hawapati fursa. Na huenda labda ni kutokana na hali ya pale wanapotokea.
the world is not fair. So that was the hardest thing, that these kids, even though they are super intelligent, they have crazy talents, like they didn't get the right opportunities just because of the way they grew up or the circumstances they're in.
I was like,
Nakumbuka siku moja usiku, majira fulani hivi, Leni alihitaji kwenda kukojoa, lakini katika mazingira yangu sio salama kutoka nje usiku. Nikawa namwambia, hapo kuna ndoo unaweza kuitumia. Nikasema kimoyomoyo, huyu msichana ataanza kunichukia sasa, lakini alikubali, akanielewa na akatumia hiyo ndoo. Kwenye mazingira yetu pia bafu za mtaa zilikuwepo.
And I was like, okay, so this,
Na siku hiyo nilipomwonyesha na kumwambia kwamba hapa ndipo tunapoogea, akasema kweli ilikuwa kama ndoto kwake.
what? Yeah, so yeah, like shower, taking a shower, and like a lot of things was,
And I think he was a bit.
Lakini nilikuwa najaribu kwa kadri nilivyoweza kutomjaji kutokana na mazingira yake. Leo tunafungua sura mpya katika safari yao. Tunatembea kilomita kadhaa kwa miguu katikati ya mitaa ya Kibera ili kufika kwa wazazi wa Vin. Maisha ya huku mtaani ni tofauti sana na maisha mazuri ya Ujerumani au Italia alipokuwa anatembea mara kwa mara Leni. Huku hakuna hoteli, hakuna bustani nzuri, hakuna migahawa ya kifahari, na kama swala la kwenda outing basi ni kutembea tu barabarani huku akifurahia kula chipsi mayai mtaani na kutabasamu hata kama wanapita kwenye vumbi. Haya ndiyo maisha halisi aliyokulia Vin. Ni maisha ambayo yamesheheni vumbi, kelele, watoto wanaocheza pamoja kwa upendo, lakini Leni anayapenda hivyo hivyo na anayakumbatia kwa moyo wote. Na leo Vini anamchukua Leni kumpeleka kwa wazazi wake aende kumtambulisha, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Hey, thank you for coming.
Yeah.
Hey, good, good. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. How are you been? Thank you so much. Are you well?
Yes.
Are you okay?
Yes, very
Feel at home. Thank you so much for coming.
Yeah.
Yes.
I wanted to tell you something.
Yes.
So,
Ningependa kuambia kitu. Huyu hapa ndiye mpenzi wangu.
Yeah. So,
From which country?
Anatokea Ujerumani.
Thank you. Thank you so much. You're welcome.
that.
Ah, thank you. I'm Vin Dats. Thank you for coming. Yes. So I really appreciate what you have done. Can I bless you? Yes. Thank you. Oh, Father, our Lord, we thank you so much for this house. I blessed him. I blessed all of them to come here and see me again. So may let them come again and come and see me and meet me. Thank you so much for if you are coming. Thank you so much. I hope may God bless you so much and come again. Thank you, Lina and daughter from Germany. You see, you are welcome in Kenya. This is Kenya. You are happy to come here? Ah, good. Thank you.
Baada ya kufika hapa Kibera sasa ilikuwaje?
Actually, we came
Kwa kweli tulifika na tukaanza kula chakula cha jioni pamoja hapa Kibandaski, sehemu ambayo ni kawaida sana hapa mtaani.
Kibandaski.
Halafu nikaenda nyumbani kwake na pia nililala kwake usiku huo huo.
We slept there.
Mlikula nini? Anakumbuka tulikula chapati na maharage. Au ulikuwa tayari unajua kuhusu chapati na maharage?
Yes.
Alafu akakupeleka kwake.
Yes.
Ukala na kulala.
Yes.
Oh my God. So that's it.
Yes.
Wow, basi ni vizuri sana. Baada ya hapo alikupeleka kwa wazazi wake.
Yes, like a few weeks later, he introduced me to his dad.
Kama wiki chache baadaye alinitambulisha kwa baba yake. Nikaketi naye, tukanywa chai pamoja, tukazungumza kwa utulivu. Vipi sasa kuhusu familia yako kule Ujerumani? Ilikuwaje?
I remember I called my mom.
Anakumbuka nilimpigia simu mama yangu na nilikuwa na tabasamu tu muda wote, moyo wangu ukiwa mweupe kabisa. Mama akaniuliza, kuna nini? Umezama kwenye penzi nini? Nikamwambia ndiyo mama. Akaniuliza, ni mtu kutokea Kenya? Nikamjibu ndiyo. Akasema wow, ili mradi tu una furaha basi na mimi pia nina furaha kupita kiasi kwa ajili yako mwanangu. Ingawa hawakupenda mimi kabisa kuhamia huku, kwa sababu walikuwa wanapenda niwe karibu nao muda wote. Wanatamani sana mimi na Vini tuhamie Ujerumani ili tuwe karibu zaidi na wao, lakini siku zote wanasema ili mradi tu mimi nina furaha basi na wao pia wanafurahia mahusiano yetu, wanaridhika kwa furaha yangu. Lakini Leni hakuzoea maisha ya mitaani kirahisi hata kidogo. Alikumbana uso kwa uso na changamoto kubwa, maradhi kama vile malaria, ukosefu wa maji safi ya kunywa na jua kali kupita kiasi la maeneo ya hapa. Lakini alidhihirisha ujasiri wake. Leni yeye ni shujaa halisi wa mapenzi ya kweli. Familia yake inaendelea kumuunga mkono kwenye uamuzi wake.
I felt like life is...
Nilihisi kabisa kwamba maisha hayana usawa. Dunia hii si ya haki hata kidogo, na hilo ndilo jambo lililoniumiza sana ndani ya moyo wangu. Na hiyo yote ni juu ya hawa watoto. Hata kama wana akili kupita maelezo na vipaji vya ajabu kabisa, lakini hawakupata fursa stahiki. Si kwa sababu hawana uwezo, bali kwa sababu ya mazingira waliokulia na hali ngumu za kimaisha wanazopitia kila siku. Dunia imekuwa tofauti sana kwenye maisha yao. Kama wangepata nafasi ya kweli, basi wangeweza kuwa watu wakubwa sana, watu wenye mafanikio makubwa kwenye maisha. Wangeweza kufika mbali sana. Kwa kweli nahisi vipaji vyao vinapotea bure tu, na ni hasara kubwa sana kwa dunia. Maana tunahitaji watu wenye akili kama vile wahandisi, tunahitaji watu wa burudani, tunahitaji kila aina ya vipaji ili dunia iwe na maendeleo. Leni aliamua kuacha maisha yake ya starehe kwa ajili ya mapenzi ya kweli, na si tu kwa ajili ya Vin, bali kwa ajili ya jamii nzima inayomzunguka. Katika jamii hii, Leni alipata kusudi jipya kabisa la maisha. Anawajali watoto hawa kwa moyo wa kipekee sana, akisaidia kukuza vipaji vyao vilivyofunikwa na ugumu wa maisha ya mitaani. Yeye haishi tu hapa.
Yeah, for
Ningependa kuwaambia kitu. Usisikie aibu au kuona haya kabisa kuhusu unapotoka. Haijalishi umetoka mtaani au sehemu yoyote ile. Usiogope hata kidogo. Wape watu nafasi wakupende jinsi ulivyo. Jikubali na ujithamini na kujua wewe ni nani. Na usifiche unapotoka. Usione aibu kusema umetoka kwenye maisha ya chini au umetoka kabila fulani au mazingira ya shida. Usiogope kusema ukweli juu ya historia yako, kwa sababu mwisho wa siku ndivyo ulivyo. Inawezekana kabisa ukaangukia kwenye penzi la msichana tajiri au mwanaume ambaye ana pesa zake, tena wa matawi ya juu kabisa. Lakini kama endapo utaogopa kuambia ukweli juu ya maisha yako ya awali, itakuwa ni ngumu sana kukutana na vitu hivyo. Lakini maisha ya wawili au mapenzi si kuhusu umetokea wapi, sehemu unapotokea havihusiani hata kidogo, isipokuwa ni hisia tu uliokuwa nayo moyoni, uhusiano wenu na misingi ya maadili ambayo mmewekeana katika mahusiano yenu.
and yeah, your connection and yeah, your values, yeah.
Tunapotazama simulizi ya upendo wao, na sisi basi tuchukue kiapo, tujenge upendo usioweza kuvunjika, uwe kama ngao dhidi ya sintofahamu za maisha na mwanga unaotuongoza hadi sehemu zenye matumaini. Teknolojia inaweza kubadilisha dunia, lakini nguvu ya upendo wa kweli siku zote hubaki imara tena isiyotetereka.
Yeah, if you...
Kama ungependa kutembelea chaneli yetu, tungefurahi sana.
Vin and Leni.
Inakwenda kwa jina la Vin and Leni. Karibuni sana. Tunafurahia kupokea watu na kuwa sehemu ya familia yetu ya YouTube. Tunawapenda sana wote wanaotazama video zetu, wanaotuunga mkono na kusikiliza kile tunachoongea.
Supporting, so you
Karibu utembelee chaneli yetu. Watu wanaweza kutuunga mkono kupitia PayPal, wengine wanaweza wakatumia akaunti za benki, na wengine wanaweza wakatuunga mkono kupitia M-Pesa, inategemea na uwezo wao. Watu wengine wamekuwa wakitufuata kabisa sehemu ambazo tunaishi, na wengine wamekuwa wakija wakituletea zawadi mbalimbali, na wengine wamekuwa wakitutumia pesa wakisema kabisa hii itawasaidia watoto au hii mnaweza mkatumia nyie kama nyie. Yaani kila kitu kiko kwenye chaneli yetu. Kwa hiyo mambo hayo yote yako sawa. Maelezo yote yapo kwenye chaneli yetu ya YouTube. Ukienda kwenye sehemu ya maelezo ya video zetu unaweza ukapata vyote hivyo. Kama utapenda kutuunga mkono, tunathamini sana na tunakukaribisha. Tunawashukuru wote wanaotusaidia, wanaowaunga mkono watoto na wanaosaidia safari yetu. Kupata upendo wa kweli ni nadra sana kuliko almasi adimu zaidi hapa duniani. Kumbuka, moyo wako ndio hazina yako ya thamani zaidi kuliko kitu chochote. Usisite hata mara moja kuufuata. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, uona lipi la kusema juu ya wapendanao hawa? Wawekee komenti yako na wataisoma. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.